Karibu katika toleo la wiki hii la 50 50. Ikiwa unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kipindi hiki kinaangazia ubunifu na biashara zinazoendesha bara la Afrika na kuwezesha vijana. Kama ulikuwa hapa wiki iliyopita, tena karibu mubashara kutoka studio za Coilib TV nchini Kenya. Twende kazi. Biashara ya mitumba ambayo inahusisha uagizaji na uuzaji wa nguo za mitumba na vitu vingine ina athari kubwa kwa uchumi wa Kenya. Biashara hii inasaidia katika kutengeneza ajira, kuongeza mapato, kutaja machache tu. Biashara ya mitumba inafanywa zaidi katika sekta isiyo rasmi na vijana wengi wanajihusisha na masuala mbalimbali ya biashara hii ikiwa ni pamoja na kuagiza, kuuza jumla, rejareja na kuuza mitaani. Kenya inaendeshwa na gurudumu la biashara ndogondogo ama SMEs. Sekta ya biashara ndogo na kati inaajiri takriban asilimia 86 ya watu na inachangia takriban asilimia 45 kwenye pato la taifa ama GDP. Sekta hii pia inachangia asilimia 90 ya biashara nchini Kenya. Licha ya faida nyingi za sekta ya biashara ndogo na kati nchini Kenya, kulingana na ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya, wanabiashara 450,000 wanafunga duka kila mwaka na 30,000 wanafunga duka kila mwezi na angalau 1,000 kila siku. Ni sekta muhimu ambayo inaugua hata zaidi. Sekta ya biashara ndogo na kati inaundwa na sekta nyingi, miongoni mwao sekta ya mitumba. Sekta ya mitumba pekee, kulingana na muungano wa Mitumba Association of Kenya, inaajiri takriban Wakenya milioni 2 moja kwa moja, wengine wengi hata zaidi kwenye minyororo wa thamani. Katika nchi ambayo kiwango cha ukosefu wa ajira ni kikubwa kuliko cha Tanzania na Uganda pamoja, sekta ambayo inaajiri watu wasiopungua milioni 2 inapaswa kukuzwa ili kukua zaidi, ili iweze kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kazi nchini kote. Kwa hiyo unawezaje kujiingiza katika biashara ya mitumba na unahitaji nini? Kulingana na ripoti kwenye tovuti ya money254.co.ke, ili kuanzisha biashara ya mitumba nchini Kenya unahitaji popote kuanzia shilingi 1,000 hadi 500,000. Yote inategemea tu ni kiasi gani cha hisa ambacho uko tayari kuchukua na kwa hiyo ni hatari ngapi uko tayari kuchukua. Mtaji unayohitaji ili kuanzisha biashara ya nguo za mitumba unatofautiana kulingana na eneo lako, aina ya marotoba na mtindo wa biashara. Ukiwa na shilingi 500 za Kenya, unaweza kutembelea masoko kama vile Gikomba jijini Nairobi na Kongowea mjini Mombasa na kuchagua nguo moja baada ya nyingine. Matembeleo ya asubuhi ya mapema yanapendelewa kwani huu ndo wakati wasambazaji wengi hufungua bell ili kupata vitu vizuri. Mbali na hiyo, itabidi uchukue eneo nzuri na njia sahihi za uuzaji ili kupata wateja wengi. Kulingana na data katika ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya, thamani ya mitumba ilipanda hadi bilioni 9.2 katika nusu ya mwaka wa 2021 kutoka bilioni 5.1 katika muda sawia wa mwaka wa 2020. Serikali ya Kenya inapaswa kufanya zaidi kusaidia sekta hii kustawi. Kwa mfano, kukaza mfumo wa udhibiti. Serikali inafaa itengeneze kanuni zilizo wazi za kusimamia uagizaji, usambazaji na uuzaji wa bidhaa za mitumba. Kanuni hizi zinapaswa kuwa wa haki, thabiti na rahisi kueleweka, zikitoa mazingira thabiti ya biashara kufanyika katika bara la Afrika. Lakini pia serikali inafaa kuwezesha upatikanaji wa mikopo nafuu na huduma za kifedha kwa wanabiashara wa mitumba, hasa biashara ndogo na kati ama SMEs. Hili linaweza kufanywa kupitia programu maalum za mkopo au motisha za kifedha zinazokidhi mahitaji ya kipekee ya biashara katika sekta isiyo rasmi. Serikali pia inafaa kuzungumza mikataba na nchi zinazouza bidhaa nje ili kuhakikisha usambazaji wa bidhaa za mitumba kwa bei nafuu. Lakini hata zaidi, serikali inafaa kupunguza ushuru ili kuwawezesha wanabiashara wengi kujifaidi hata zaidi, lakini pia wengi waanze kufanya biashara hii ya mitumba. Ni hayo tu kwa sasa katika toleo la wiki hii la 50 50. Kumbuka kwamba 50 50 inaangazia habari za biashara na uvumbuzi katika bara la Afrika, lakini pia tunawezesha vijana. Naitwa Caleb Koyo, mpaka wiki ijayo inshallah.